Ahadi ya mteule.
Mapokeo ya kale ya mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kuhifadhi imani na kutekeleza utume wake. Basi ndugu yangu mpendwa sana, je, wataka kutimiza ahadi hadi kufa, ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kukuwekea mikono yetu kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka kutunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, wataka kujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadre na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Je, wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Inafuata litania ya watakatifu.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake amjalie huyu mteule wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Tunaomba wanakwaya mtuongoze.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Mtakatifu Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Wilbrodi, Mtakatifu Filipo, Mtakatifu Bartolomayo, Mtakatifu Matayo, Mtakatifu Simoni, Mtakatifu Tadei, Mtakatifu Matia, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Jema Galgani, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Karolo Lwanga na wenzake, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Paulo wa Sita, Mwenye heri Clementina, Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rasoanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu Wilbrod Kibozi upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa, kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli.
Kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi wenyewe na kutudumisha katika utumishi wako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana, sikiliza kwa wema maombi yetu, na unapomiminia huyu mtumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, umjalie na nguvu ya baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa askofu mteule atawekewa mikono na askofu kiongozi, na baada ya hapo watafuata maaskofu wote. Baada ya kuwekewa mikono, itafuata sala rasmi ya kumweka wakfu. Wakati tendo hilo linaendelea, tubaki kimya kwa sababu ni tendo la Roho Mtakatifu.
Inafuata sala ya kuwekwa wakfu.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kutazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipatia kanisa lako kanuni zako, wewe uliyeteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Abrahamu, nawe uliweka kiongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika ulimwengu uliowachagua. Na sasa umiminie huyu mteule wako, yaani Roho wa utawala, uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu huyo Roho, na ndio waliosimika kanisa kila mahali, pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. Basi Baba, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili aufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyomamuru, apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Amina. Na sasa si mteule tena, ni askofu. Na sasa askofu atamiminiwa mafuta kichwani.
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Na sasa askofu avikwa zuketo. Na sasa askofu atakabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uaminifu wote na mafundisho.
Na sasa askofu atavikwa pete.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Askofu mpya atavalishwa mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Sasa askofu mpya atakabidhiwa bakora.
Pokea bakora, alama ya kazi ya kichungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu ameweka uwe askofu ili.
Sasa watatakiana busu la amani na askofu kiongozi. Baada ya kutakiana amani na askofu kiongozi, watafuata maaskofu wengine kama ishara ya kuingia kwenye urika wa maaskofu.